Yaani mimi najaribu kukusaidia, naona unajifanya kuwa mjanja. Hakuna kijana yote ambaye anabeti anacheza kamari ambaye akili zake ziko sawa. Nakwambia ukweli. Hakuna kijana yote ambaye anabeti anacheza kamari akili zake ziko sawa. Wewe umerogwa. Ndio maana nimekuambia ukitaka uwe salama lazima upeane maisha yako kwa Yesu, ili kwamba utoke kwa utumwa huo ambao shetani amekutumikisha nao. Lazima upeane maisha yako kwa Yesu. Lazima ukubali huu msaada. Na msaada peke yake ambao naweza nikakupa ni wewe kuokoka, ni wewe kumpokea Yesu awe Bwana, awe Mwokozi katika maisha yako. Nje ya hapo shetani atakutumikisha, utatumikishwa na shetani. Na maandiko inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kumbuka, kubeti ni dhambi, kucheza kamari ni dhambi. Ndio hivyo sasa, ndio maana unahitaji Yesu. Na hakuna mtu aliyeokoka anabeti, anacheza kamari. Hakuna mtu aliyeokoka anakunywa pombe, sigara, mikoka, miraa. Hakuna mtu aliyeokoka anaishi hayo maisha ambayo unaishi. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Maana ukifa bila Yesu na ukifa na hiyo hali ambayo uko nayo, utahukumiwa na kutupwa jehanamu. Ndio nakwambia usiwe mbishi. Usiwe mbishi. Kumbuka sisi tulikuwa wabishi kuliko wewe. Tulikuwa wabishi kuliko wewe, lakini Yesu akatubadilisha. So hakikisha kwamba unakubali Yesu, msaada wake, ili kwamba Yesu afanye kitu katika maisha yako. Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Pombe ni utumwa. Kamari, kubeti ni utumwa, uasherati ni utumwa, uzinzi ni utumwa, usagaji, ushoga ni utumwa. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ndio maana unahitaji msaada wa Yesu kwa maisha yako. Unahitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Yeye ndio uzima pekee ambao unahitaji. Yeye ndio njia, kweli na uzima. Unamhitaji Yesu. Usiwe mbishi. Usiwe mbishi. Unamhitaji Yesu. Kumbuka maisha yako bila Yesu ni bure. Maisha yako bila Yesu ni bure. Mwanadamu ambaye hana Yesu ni sawa na takataka. Ni sawa na mtu ambaye amekufa lakini anatembea. Mwanadamu ambaye hana Yesu ni sawa na mfu. Unahitaji Yesu katika maisha yako. Usiwe mbishi.